Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na Nasibu Junior, katoto kake bwanaka. Naona amekamisi kweli kweli, kwa sababu sasa hivi naona bwana anakaposti sana kwenye akaunti yake Instagram, kupita kwenye Insta story kule. Sasa hivi utakutana na videos ambazo kaweza kuziweka za haka katoto bwana, kamekuwa kweli kweli. Nasibu Junior ni mtoto ambaye anakuwa kwa kasi sana. Mama Dangote anasema smart boy. Sasa hivi tena mwiti Tom Kaka. Mwite Tom Kaka anamuita smart boy. Kwamba bwana ni katoto fulani hivi ambako kako very very smart. Unaona bwana kako very very smart. Watu wanasema ni moja kati ya mtoto ambaye kafanana sana na babake. Ukiachilia mbali na Tiffah Dangote, basi huyu NJ ni mtoto ambaye kafanana sana na babake. Kwa maana yake anaanza NJ alafu Tiffah. Nila ni pamoja na Dylan, wote kwa pamoja hawa kidogo wamechukua sura za mama yao, za mama zao, lakini kwa watoto ambao wamechukua sura za baba basi ni Tiffah pamoja na NJ. Nadhani tuangalie hapo video alafu tusome maoni ya watu wanasema nini baada ya Tanasha Donna Oketch kwa amekaposti yake katoto kwenye akaunti yake ya Instagram bwana, kakiwa kanaendelea na harakati zake za hapa na pale za utoto, na yeye yuko huko Paris Ufaransa. Kwa hiyo manake lazima kila siku anaomba picha, anapiga video call kumuona mtoto wake. Unajua tena mtoto mmoja mpendwa na nini, unajua zile. So Tanasha inavyoonekana bado na mambo mengi, na mambo mengi sana. Hata anashindwa kupata ule muda wa kulea kwa kipindi kirefu mtoto wake. Kwa hiyo unakuta ni mtu wa kusafiri safiri sana. Ndio maana hata katika interview moja hivi alishawahi kusema kwamba mimba bwana iliingia pasipo yeye kuwa amepanga. Kwa hiyo maana yake alikuwa bado anaona kwamba kuna safari ndefu ambayo natakiwa niimalize kwanza, then ndo nije nizae. Lakini ndo hivyo mipango ya Mungu bwana, unapopanga wewe hata Mungu anapanga pia. Kwa hiyo akajikuta tayari ana mimba, kwa akawa hana budi kujifungua. Tuangalie hapo jamani video.
Mm-hmm. Gonna finish your auntie's money. Mm-hmm. Gonna finish your auntie's money.
Wow.
Wow.
That was a smart boy.
Yes. What a handsome boy.
Wow.
Okay, be smile.
Bye. No. Oh.
Smile, MJ.
Andy.
Mm-hmm. Mm.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema hii ni original copy ya Diamond Platnumz. Wengine hata wafananishwe, kwamba wengine hata hawafanani haswa, kwamba wengine hata hawafanani haswa mtoto wa Hamisa hata hafanani kabisa na baba yake. Kwamba hiyo ndo original copy ya Diamond Platnumz. NJ ndo original copy ya Diamond Platnumz. Wengine hata kidogo hawafanani kabisa na Diamond, hasa mtoto wa Hamisa na mtoto pia wa Zari Nila ni pia hawafanani sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo nadhani kasema ngoma draw. Timu ya Hamisa na timu Zari hapo, ngoma draw. Huyu mwingine akaja akasema kwamba my favorite boy, sasa kwamba Diamond kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba yani hii ndo copy kabisa ya Diamond, kwa sababu kwamba Young King Lion, kwa sababu kwamba huyu mtoto huyu ndio mtoto wa Diamond. Sasa wengine wote ni fake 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 tena. I say. Kwa sababu kwamba wow, oh, Tanasha Donna Oketch, you're so beautiful, I love you. Kwa sababu kwamba NJ can't wait to see you guys again. Kwa sababu kwamba anafanana na babu yake, anafanana na Anafanana na budake mbaya, sijui ana maana gani. Mwingine akasema kwamba anasemaje huyo mtoto hajafanana kabisa na babake, ila kafanana sana na Rayvanny. Copyright. Au hizo last nini? Kama mtoto bwana kafanana na Rayvanny, copyright. Kasa kwamba kapendeza sana mtoto, kwa sababu kwamba mnachokifanya sio sawa, mnawaumiza watoto wa kiume kwa suka dada zangu. Okay, kuna watu wengine wanadai hivyo kwamba bwana watoto wa kiume kuwasuka kidogo na mkomaza kichwa, watu wanasema hivyo. Unamkomaza kichwa kwa anakuwa anaumia. Mwingine akaja akasema kwamba Diamond huyu mtoto anafanana na wewe kinoma. Anasema Tanasha Hope, unaona hiyo macho na midomo, haha. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba huyu ndio ana domo la babake sasa. Huyu akaja akasema aje huyu pia. Kwa sababu kwamba Tanasha jamani, wacha mtoto ajue babake. Kwa sababu kwamba katoto kazuri aka. Kwa sababu kwamba like mother like son. Anafanana kinoma na Diamond huyu mtoto. Kwa sababu kwamba Diamond heavy blood in your son, man up. Kwa sababu kwamba he looks him. Kwa sababu kwamba our baby so cute. Kwa sababu kwamba among Diamond's kid, Tanasha Donna Oketch is the platinum. Anasema cute version of dad. Kwa sababu kwamba child has grew well. Mwingine akaja akasema kwamba little man come with the Indo space, Indo spice. Mwingine akaja akasema kwamba like mom. Kwa sababu kwamba Diamond photocopy. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba this is the only child that looks like Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu, macho ya chui, mdomo wa chui. Huyu mwingine akaja akasema mtoto anatisha kinoma huyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Sasa anasema please, okay, sawa. Kwa sababu kwamba I want me a her knock up. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ako katoto kapo jamani. Sasa kwamba huyu ndo Diamond sasa. Anasema kwamba mashallah, Young Mondi. Huyu akaja akasema mtoto huyu amfanana kinoma na babake mzazi. Kwa sababu kwamba like father like son, wanafanana kinoma kama shilingi kwa ya pili. Huyu akaja akasema kwamba beautiful. Kwa sababu kwamba hapa Simba haukupigwa mzee baba. Hapa Simba haukupigwa mzee baba. So hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.